Mambo. Sogea basi kidogo jamani, eh?
Poa.
Mtoto umependeza. Eh, jamani.
Asante, na uzuri unachangia.
Wewe kweli mzuri. Yaani wewe ni mzuri. Sasa dada, mimi nisongee mbele. Naitwa Mr. BWEICHUM HOLYSMILE. Sawa? Yaani ni handsome katika handsome. Yaani mimi kwenye ukoo wetu mimi ndio doni. Sasa nimevaa suit nini? Eh? Yaani dada, mimi kweli nimekupenda.
Kweli?
Kweli, yaani kutoka kwenye moyo, from my heart.
Yaani imekuwa kama bahati kukutana na wewe.
Wewe.
Nina miaka 2 sijawahi hata kutongozwa na mwanaume.
Hmm? Una miaka miwili? Miwili?
Miwili.
Sasa dada, hapo umefika. Vipi kwanza unaelekea wapi?
Nyumbani.
Una nauli?
Ndio nayo.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Basi sawa, mna noma.
Kama mimi sipendi hata hela.
Jamani.
Tutawasiliana.
Kwa kwenu mna hela nyingi sana za kutosha. Mtoto mzuri, eh?
Kawaida.
Jamani, sasa namba ya simu sasa jamani.
Ah, nimesahau.
Hmm? Unajua watoto kama nyinyi wazuri wazuri, unajua, si unajua eh? Kwa hiyo hautaki hata nauli yani.
Ah, sihitaji nauli hata usijali.
Jamani, ndio hii.
Hii hapo tutawasiliana.
Jamani, sio namba gari kweli?
Wala hata sio ya gari. Kuwa na amani.
Niwe na amani. Jamani, mtoto mrembo wewe.
Bye.
Bye.
Haya.
Mwah.
Mwah.
Jamani.
Bye.
Ah, shwari, niambie. Leta habari.
Baby, nimekupigia simu nina shida, naomba unisaidie. Mama ameamka hali yake sio nzuri, anaumwa afu sina hela. Kodi ya nyumba imeisha nadaiwa, bili ya maji imeletwa, umeme umeisha, gesi ndani imeisha, mchele sina, unga sina mpenzi wangu, sina mafuta, chumvi wala mkaa. Alafu pia baby, kuna hela ya vikoba natakiwa kesho niipeleke 15,000. Pia natakiwa nipeleke hela ya mchango wa harusi nilimwahidi 20,000 rafiki yangu. Alafu pia nilikopa shilingi 200,000 kipindi kile.
Unayempigia kwa sasa hapatikani, tafadhali jaribu tena baadaye. Nitumie bebe, nitumie bebe. Foolish wewe.